Sawa, kocha wa kikosi cha Yanga namzungumzia Zlatko Krmpotić ambaye ameamua kuweka wazi na kuambia kabisa kwamba bado anapambana kwa ajili ya kuweza kukijenga kikosi chake ama kuweza kutafuta muunganiko mzuri zaidi katika michezo mingine ambayo inaendelea. Zlatko anasema kwamba kuna mechi ngumu ya ugenini kama ambavyo ilikuwa katika ile iliyopita dhidi ya Kagera Sugar, lakini muhimu kwa sasa ni kupata alama tatu za kuendelea kuweza kushindania taji. Muhimu kwa sasa ni kuweza kupata alama tatu kwa ajili ya kuendelea kuweza kushindania taji. Ni kauli ya Zlatko Krmpotić, kocha mkuu wa kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia nazo taarifa mbalimbali za kuweza kukufahamisha. Unafahamu kikosi cha Yanga tayari kipo mkoani Morogoro kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, mchezo ambao utapigwa siku ya kesho Jumapili ya tarehe 27 ya mwezi huu wa 9. Utamsikia hapa pia ofisa wa uhamasishaji wa Yanga anamzungumzia Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz ambaye atazungumza pia ama amezungumza baadhi ya mambo mengine mazuri kutoka katika kikosi hicho cha Yanga. Uko wapi nikwambie, karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali. Basi jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila niseme big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza kutufollow pia kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, andika hivyo tu, na baada ya hapo pia huko utaendelea kuweza kupata baadhi ya updates ambazo utaendelea kuweza kuzichapisha. Hiyo ni ngumu, unaweza kunifollow au kunimention kwenye Instagram pia pamoja na Twitter binafsi, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Itakuwa ni mpango mzima. Big up sana kwa kila mmoja ambaye tuko vizuri. Licha ya kutokuwa katika muunganiko mzuri wa kutoa ile ladha ambayo mashabiki na wapenzi wa Yanga wanatarajia kuweza kuiona katika kikosi chao, kocha wa kikosi hicho Zlatko anasema kwamba anachohitaji ni alama tatu pekee na si vinginevyo, ikiwemo katika mchezo wa siku ya kesho, na zungumzia Jumapili dhidi yao na Mtibwa Sugar, mabingwa wao wa zamani wa kihistoria wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, watakuwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro kuweza kukabiliana vyema na Mtibwa Sugar wenyeji katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom. Yanga ambayo mchezo uliopita iliweza kuweza kuwanyuka bao 1-0 ndugu zao na Mtibwa Sugar, azungumzia Kagera Sugar katika uwanja wa Kaitaba, na wamepania kuendeleza rekodi ya ushindi katika mchezo unaofuata kwa maana ya siku ya kesho. Lakini pia michezo miwili ambayo imepita, Yanga alifanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu zote muhimu. Kutokana na hilo, kocha Zlatko bado ana kazi ngumu, anasema ya kuhakikisha miamba hiyo inamaliza mchezo mapema katika siku hiyo ama kuelekea siku ya kesho, na amesisitiza kwamba bado anahangaikia kuhusiana na swala zima la muunganiko wa timu hiyo, na kwa muda huu wanahitaji kuendelea pia kuweza kukusanya alama tatu kwa soka lolote hadi watakapotimiza malengo yao ama hadi pale mambo ambapo yatakuwa vizuri. Awali Krmpotić aliweka wazi kwamba itamchukua zaidi ya mwezi mmoja kuhakikisha Yanga inacheza soka la kitabuni kwa maana pass kwa pass, lakini pia mashabiki waendelea kuweza kupata ile burudani, kwani ana wachezaji wenye uwezo wa kuweza kufanya hivyo, lakini ni wapya ambao bado wanahitaji kuweza kutengeneza huo muunganiko kwa maana ya kuweza kuzoeana. Anasema hivi, tuna mechi ngumu ya ugenini kama ambavyo ilikuwa katika ile iliyopita dhidi yetu na Kagera Sugar, lakini muhimu kwa sasa ni kupata alama tatu za kuendelea kushindania taji. Nilishasema tangu awali kuwa nahitaji muda wa kutengeneza timu na mfumo naotaka, lakini hili haliwezi kufanya ligi itusubiri. Lazima tuwe na malengo na twende pamoja na yote mawili. Ndivyo ambavyo amenukuliwa kocha Zlatko Krmpotić, kocha mkuu wa kikosi cha Yanga. Nugaz ambaye ni ofisa wa uhamasishaji, nafahamu unapozungumzia swala zima la kikosi kuweza kufanya vizuri, Nugaz pia ni mwenye idara yake, kwa sababu anatakiwa kuhakikisha kwamba mashabiki wanajitokeza kwa wingi ili kuja kuishuhudia timu yao ama kuweza kuitazama timu yao na kuona kile ambacho kinakuwa kinafanyika kwenye michezo mbalimbali. Anazungumza na anasemaje kuhusiana na maandalizi pia na kwa jinsi ambavyo wamejipanga. Je, kazi yake anaifanya vyema ili kuweza kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanajitokeza kwa wingi kuweza kuiunga mkono timu yao? Nugaz.
Kwanza jambo jema sana kwetu sisi wana Young Africans ambao tunapewa mabega ya kuvimba na main club sponsors SportPesa, Brand Chapa GSM, Taifa Gas pamoja na maji ya afya, ya kuona kwamba tunaipeleka Yanga pale inapostahili, kwa sababu imetua vyema hapa mjini Morogoro majira saa 9 kasorobo. Wachezaji wamefika KT Hotel na wamepata chakula kizuri, wameelewana, wamefurahi wachezaji na wameungana 11 alasiri kwenye uwanja wa Jamhuri kufanya sophisticated training kuelekea mchezo wetu wa Jumapili dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar ya hapa hapa Morogoro. Kwa tunamshukuru Mungu tumefika salama, tupo na tunaendelea kuwepo, na insha Allah tunatamani ule msako wa pointi 3 uje kwetu ndugu yangu.
Vipi baada ya mazoezi ya Antonio Nugaz, kuna wachezaji wowote labda hali zao si nzuri kuelekea mchezo wao dhidi ya Mtibwa?
Alhamdulillah, kasoro Mapinduzi Balama Kipenseli tu pamoja na Faridi Musa, lakini wachezaji wengine wote wa Young Africans 26 watupo nao pamoja na viongozi 8, pamoja na media team and creative department, jumla ya watu 6 tumeongezeka ili kuhakikisha kwamba tunakuja kuchagiza kile kilicho bora, tunakuja kufanya lile jambo zuri na kutengeneza himaya ya pointi 3 ambazo hata akikaa wapi wapi mwanachama wa Yanga ataweza kusema brand chapa GSM na SportPesa wapo kazini kweli kweli, na wananchi nataka wafurahi kwa hii ndugu yangu.
Tobias Kifaru amejitapa, mkienda na matokeo Yanga mtasahau hata njia kurudia.
Mli haraka hadiriki kula tamu, na hata ukimpa miski na asali atasema hii si itamwisha hamu, lakini mwisho wa hili jambo ni ile kufika hatamu. Kwa hiyo tukutane uwanjani, dakika 90 zitaamua.
Vya kuongezea utaviongeza wewe kwenye maoni, lakini huyo ni Antonio Nugaz, ofisa uhamasishaji wa Yanga. Kwenye mazungumzo ameweza kuweza kumsikia na ameweza kuweza kubainisha kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kujipanga, lakini pia mambo yalivyo kwa ujumla. Big up sana kwa Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, anasema ndiyo habari ya mjini. Lakini pia Julius Senzia, big up sana kwako, anasema kwamba tuko pamoja. Lakini pia anatoa big up kwenda kwa Kananda Hamis, anasema kwamba Haruna Niyonzima anafaa kuwa nahodha, halafu Mukoko Tonombe awe nahodha msaidizi, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia nitoe big up kwenda kwa Noeli Mwakionde kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Lakini pia big up sana kwa Habibu Rwegeshora, big up nyingine kwenda kwa Mohamed Kamote, pamoja na big up nyingine kwenda kwa Zaruna Mwanajimba, bila kumsahau Petro Mwalongo na wengine wengi zaidi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia. Na nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, kazi yangu itakuwa ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba nayapitia na kuweza kufanyia kazi. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.